Msifu Yesu. Msifu Yesu tena. Mko wazima? Amina. Pia mimi nafurahi kufika mahali hapa. Yesu amenilinda na Yesu amenipigania. Amina. Ujumbe wangu wa leo ni kuhusu moyo mgumu ama kutokuamini. Tumsifu Yesu. Kwa nini nasema hivi? Ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania mlango ule wa 3 ukishuka, Paulo pale anaelezea Waebrania ya kwamba wakati Musa amewatoa wana wa Israeli, amewaingiza katika jangwa, wana wa Israeli walikuwa wana roho ngumu sana, walikuwa wagumu wa kuamini yale matendo ambayo Mungu anatenda. Tumsifu Yesu. Ikafikia mahali hadi wanamjaribu huyu Mungu, wanasema bana, sisi tuko na njaa, tutakula nini? Umetuleta jangwani, huyu Mungu ni Mungu gani? Lakini Mungu aliwatendea makuu, chakula aliwalisha. Tumsifu Yesu. Aliwapa mikate, aliwapa nyama, maji aliwapa. Tumsifu Yesu. Ukisoma ukifika mstari ule wa 7 inatuambia kwamba, kwanza mstari wa 6, ya kwamba Roho Mtakatifu anaponena ndani yetu tusiwe na roho ngumu. Vile Wanaisraeli wa Misri walivyokuwa na roho ngumu ya kugeuka na kumjua Yesu, Yesu alikasirika na akawaapiza ya kwamba hawataiona nini mbingu. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ya roho zao ngumu. Tumsifu Yesu. Sio maneno yangu, ni Biblia. Ukisoma mstari ule wa 7 Waebrania mlango wa 3, sitaanze huko juu. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake, mstari wa 8, msifanye mioyo yenu kama wakati wa kukasirishwa, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Tumsifu Yesu. Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Walikuwa na mioyo migumu, walikuwa na roho nzito. Tumsifu Yesu. Lakini tunaambiwa ya kwamba tusiwe na hizo roho ngumu, ni kama tumekasirishwa. Yesu atakasirika na sisi na rahani kwake hatutaingia. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tunaposikia neno, chukulia lile neno na uzito ndani yako na ufuatilie lile neno, na lile neno litakuchonga, na Yesu atakupenda na rahani kwake utaingia. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Lakini mstari wa 3, mstari wa 13 inasema hivi: lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mpendo, usione kuja kwako hapa ni bure. No, unapokuja hapa unazidi kuchongwa na tunazidi kuonyana, na kila siku ujue ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna viwango na kuwa baada ya kingine. Tumsifu Yesu. Usione kutoka hapa ni kawaida. No, kuna kitu umepata na yeye Yesu atazidi kukutia nguvu. Barikiwe sana kwa hayo.